Kesho saa 5. Najua unapafahamu tulipokuwa tunakutana kwenye uhai wa penzi letu. Utanikuta hapa. Usisubutu kupoteza hata nusu saa. Utampoteza mwenzako. Tumeelewana?
Sasa ninachoshangaa wewe kijana, kwa hiyo unataka kumrudisha binti yangu Bushra hali ya kuwa haya maswala yameisha? Mimi nimeshaongea na babu yake huyu. Bwana, kamwambie mwanao na rafiki yake wanirudishie mabinti zangu. Huyu katii. Kamrudisha Salma huyu hapa. Hakuna kilichoendelea, hakuna ugomvi wala nini. Kaleta barua nimesoma na majibu nimetoa. Sasa hivi kinachosubiriwa hapa ni ndoa tu niwaozeshe. Lakini wewe bado tu unaleta ukaidi kumrudisha mwanangu. Tatizo nini?
Mzee, sio kwamba sitaki kumrejesha Bushra. Bushra nilimwambia twenzetu nyumbani, baba anakuhitaji. Kiukweli yeye mwenyewe alikataa. Akanambia mzee Mashaka namjua mimi ni mzazi wangu, kanilea tokea ni mdogo mpaka nimefika hivi nilivyo. Najua nikifika huko ni kipigo tu. Yule ni mzee Mashaka, mzee Mashaka na mashaka yake atakuwa vile vile tu mzee Mashaka.
Sikiza nikwambie, ujue mimi nikisema nimesema, na nikisema neno mimi huwa linatoka rohoni, huwa halitoki mdomoni. Nimesema haya maswala mimi mabinti zangu akifika hapa, mimi ndo faraja yangu. Ina maana ndo furaha yangu. Sasa furaha yangu haiwezi kageuka machukizo au hasira. Wewe mrudishe Bushra akifika hapa, alafu uone kitakachoendelea. Lingine, Bushra yupo huko, wewe unataka kuleta barua, namuwezeshaje sasa?
Hilo nalo ni
Barua nasomaje? Najibu vipi? Namuuliza nani unataka mahari shilingi ngapi? Namuuliza nani? Kamlete Bushra hapa nyumbani, mambo mengine yaendelee. Na kukuthibitishia hiyo kwamba mimi bado sina vinyongo, sina makasiriko. Siku ya kumfuata Bushra, ondoka na mdogo wake. Yeye akifika kule, akimdhibitishia kwamba bwana baba yale makasiriko yamefanya nini? Yameisha. Labda atamuelewa mdogo wake. Au unasemaje Salma?
Kweli baba. Na alafu Mturuki, kipindi tunaondoka tumekubaliana tuongea mambo mengi. Nadhani wenyewe mnajua. Asa inawezekana vipi tukabadilikiana? Na tuliambiana kabisa tuondoke wote na tutarudi wote. Hatuwezi kuachana hata siku moja. Sasa imekuwaje leo tunabadilikiana vipi? Au kuna tofauti kati yenu, mmepanga kitu kingine?
Shemeji, mimi Bushra niliongea naye kila kitu kuhusu hili, twende nyumbani, baba akatuhitaji, twende tukayamalize ya maswala, lakini akakataa kata kata. Akanambia huyu mzee anamjua yeye. Kwa sababu
Au wewe unamshauri vipi rafiki yako?
Mimi cha kumshauri tu kama mimi nimekubali na nimejitoa na nimefanya kama vile tulivyokubaliana mpaka sasa hivi, basi na yeye pia afate, kwa sababu niko pamoja na yeye na pia niko pamoja na huyu. Ila tu mlichotaka kunichanganya hivyo ulivyosema kwamba umpe Salma aende naye, hapo ndo mlitaka kunivuruga kiukweli, na huo ndio ukweli mzee.
Sasa si mnaona? Kumbe mambo mepesi, mnayafanya yanakuwa mazito.
basi sawa, mimi nashukuru kwa kutukubalia ombi letu.
Mlete hapa mambo yote yatakwisha. Haya mambo yameshaisha, nimeshazungumza na mzee wenu.
Basi sawa.
Mambo yameisha kabisa. Roho yangu nyeupe.
Shoga yangu, leo ni mtoto wadogo.
Wewe tena kila siku ishui maneno, mzigo mdogo mzigo mdogo, si jamani, tutapata hata 200 300.
We nayo kwa mzigo gani hapa? Sasa sala tupu. Hata faida yenyewe hata haionekani.
Basi acha hilo gubu, tufanye kazi hapa.
Mambo zenu. Asante.
Karibu.
Huyu samaki bei gani?
Samaki 3000.
Jamani, huyu samaki 3000 mdogo hivi.
3000, maana mzigo wenyewe ndio kwanza tumeshusha hapa.
Bana, nipunguzieni.
Una shilingi ngapi?
Ni 2000.
Eti basi hata 2000.
Ndio umeongea. Ifungie huyu.
Shoga yangu hapa ninakwambia mzigo ndio kwanza tumetua. Chukua tu nenda kapike. Unaenda kupika size na wewe.
Hata kama nimpige sasa hivi na mfuko nimshikilie mkononi kama naenda kuringishia watu huko, hii inakuwaje sasa?
Bwana.
Ndio kwanza tumefika sasa, ndio unaona tunaosha osha hapa, tuanze kupanga. Hatuna
Nyinyi na nyinyi mshaanza mambo yenu. Mnataka tu hela nyingi afu mifuko hamna hivi, nendeni zenu.
Chukua tu.
chukua tu hivyo hivyo shuga yetu. Usijali.
Ah, karibu tena.
Sikufichi mpenzi wangu. Yaani siku hizi kuna mambo huwa yanastaajabisha sana.
Kwa nini?
Ameniacha hoi mzee wako. Kumbe shetani akizeeka wakati mwingine huwa anakuwa kama vile malaika, eh?
Unamaanisha nini?
Hoi mzee Mashaka kukaa na mimi kama vile tunakaa eti tunashauriana, tunayapanga, tunacheka, tunafurahi kweli.
Kwa hiyo inamaanisha unamwogopa babangu?
Yule bwana anaitwa mzee Snogi. Huo ndio ukweli. Sasa tuachane na hilo. Hivi huyu Mturuki mimi ananichukuliaje?
Kivipi?
Kwa sababu mimi naye tulipanga vingine kwamba tufanye tuwarudisheni nyinyi nyumbani. Lakini cha ajabu na cha kustaajabisha, yeye baada ya kumrudisha dadako nyumbani kamchukua kampeleka nyumbani kwao. Yaani anaona kama mimi mpuuzi. Ushaona? Mimi nimekurudisha wewe kwa sababu tulivyopanga mimi na yeye kwamba tumekubaliana tuwapelekeni pale ili mradi tu ule mzee wa watu awe kwenye hali nzuri. Lakini alichokifanya yeye sasa, yeye kapitiliza, yani ngoma imehama ruti.
Wewe unataka niambie wewe hauelewi chochote?
Wewe naona unanitolea mimacho tu mpaka mtu kaniona kwenye miwani hiyo. Miwani linalezi kaa kioo cha kabati bwana. Vipi shem?
Vipi Shem? Dadangu yuko wapi? Na tuliongea nini? Tulisema tuondoke wote na turudi wote. Wewe umefanya nini? Umechukua maamuzi yako kumpitisha dada yangu, umepita naye huko nyumbani kwako. Alafu umekuja mwenyewe tu. Una maana gani lakini?
Yaani kwa kifupi Mturuki, hichi kikao unachokiona tuko tumekaa hapa tunakuzungumzia wewe kwa sababu wewe unajifanya una akili sana alafu unaona mimi kama bogazi sana. Yaani ni yako mimi niendelee kuteseka, wewe unapata raha. Mimi naye tulizungumzaje? Tumesema kwamba tutoke kule tuwarudishe hawa mabinti kwa wazazi wao. Lakini cha ajabu na cha kusikitisha, wewe umetoka kule umempeleka yule binti nyumbani kwenu. Sasa hivyo ndivyo tulivyopanga. Sasa usichokijua tu kwamba hakuna tuzo ya mtesekaji, na huo ndio ukweli. Hata mimi pia nilikuwa nina uwezo wa kumchukua huyu bibie na kwenda naye nyumbani kwetu, lakini tulivyokubaliana ndivyo nilivyofanya. Sasa hivi tu kwamba mimi nanyonya maisha. Huyu bibie nimeenda kwao, nimejitambulisha, nimetoa barua, nimekubaliwa, nimejibiwa. Kwa hiyo hapa kinachongojelewa ni ndoa. Sasa wewe kujifanya una akili sana, mwisho wa siku baada ya kuyatengeneza ya mambo utayaharibu.
Hamna. Yaani nakumbuka tulipotoka kule moja kwa moja tuliongea tunafika moja kwa moja kwenu au kwao hawa binti. Umeona? Lakini cha ajabu kufika pale mzee nani Bushra akakataa, akaniambia mimi bana moja kwa moja nyumbani mimi sio kweli. Kwa sababu ule mzee namjua tokea ananizaa mimi mpaka nafika umri huu, matendo yake yote najua. Kwa hiyo anaweza akakwambia mimi nimekubali, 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 lakini mwisho wa siku mambo yakaja kwa tofauti. Mimi nitaenda kukatwa masikio kule, nitaenda kuvunjwa miguu kule, sitaki, mimi siendi. Kwanza ngojea. Mimi naenda nyumbani nipeleke kwenu, naenda kupima upepo. Kwa nitakapona hali ni mzuri, fresh, mimi jioni nitaingia nyumbani. Nikamwambia usifanye hivyo. Kwa hiyo mimi uniamini, mimi si mpenzi wako. Akanambia ni sawa, nakuamini, lakini kwa hiki naomba unisamehe. Nipeleke tu nyumbani kwenu, alafu baadaye muje unichukue unipeleke nyumbani. Mimi nikamwambia basi sawa, hamna shida.
Yaani kwenye ukweli Mturuki ni lazima tuambizane ukweli. Ubunifu unamtofautisha kati ya kiongozi na mfuasi. Hawa ni watu wa kuongozwa, sio watu wa kujiongoza. Kwa hiyo usipokuwa na maamuzi kama mwanaume, tutafeli tena, alafu tutaingia tena kwenye matatizo. Mimi katika hili siko pamoja na wewe. Na ninakwambia hivyo, sisi jana tulitengeneza tu mazingira ya kukusaidia wewe ili kujifanya kwamba yule binti sisi tumemwacha huko, wakati kumbe ukweli hauko hivyo. Hebu fikiria yule mzee alivyokuwa anaishi mwanzo ndivyo anavyoishi sasa hivi. Hauoni kwamba amebadilika kwa asilimia kama zote?
Kuhusu hilo usijali. Tunaweza tukaondoka hapa mimi, wewe na Shem. Tukaenda tukamfuata kwa sababu mimi mwenyewe yani 100% mpaka muda mwingine nawaza huyu mzee amemsomea dua au vipi? Maana jinsi alivyo yani kakaa kama yani kafanana kama sijui kitu gani, yani muda wote ukimwambia chochote yeye fresh.
Niona mimi kama nini? Tumempa dili, nimempa dili, afa anataka kujiona yeye mpuuzi. Sasa nitamkomesha. Chezea na sisi, sasa tuchezee katika mapenzi hata siku moja. Mimi kasai kabisa. Leta upuuzi tu. Haya, takutana nacho sasa. Kuna watu wa kuchezea sio mimi. Unajua ananisikia. Uliza pote hapa Radhia ni nani atakwambia sio. Shanivuruga. Unipatie mimi unanifanyia mchezo. Kama tatoboa kwenye hii sumu sasa. Kafie mbele kwa mbele. Ha! Nakupa dili unaniletea mchezo. Sio kucheza na mimi kabisa.
Upendo wa dhati unatoka moyoni, uliye pembeni vigumu kujua, yanashika nafasi ya kukusumbua, wengine vitanzi mwisho kujiua. Yapo mengi yanayofanana, kudumisha penzi wasijetengana, kuliomba penzi tuje kuoana, una wako mpenzi munaependana, lakini baba yako anahitaji niko wewe, hata mimi mwenzako, mimi ndege na kiota wewe, lakini baba yako anahitaji niko wewe, hata mimi mwenzako, mimi ndege na kiota wewe. Hisia, hisia, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu. Bora mkuki moyoni kuliko maumivu ya mapenzi choma moyoni na kumuacha bado hauwezi, tena bado najitahidi labda kukusahau, kumbe naichosha akili pasipo fungu langu heli ya chumvi kidondani kuliko mapenzi kifuani, kukuacha kwangu sitotamani, hisia zangu kwako tabani, lakini baba yako anahitaji niko wewe,
Mambo. Safi mzima. Nimeona nilichofanya sio vizuri.
mimi ndege na kiota
Ndiyo, nimeona nilichofanya sio vizuri, ndio maana nimekupigia simu nikuombe msamaha. Naomba unisamehe. Amna, nakumbuka tu siku ile nilipishana maneno hapo, kwa kweli mimi sikupenda, ndio maana nimeamua tu nikuombe msamaha. Najua nimekukosea, ndio. Najua. Kama umenisamehe nitashukuru. Sasa nilikuwa nataka uje nyumbani. Uje tu bwana, nimekumisi, unajua muda mrefu sijakuona. Wewe tu, hata sasa hivi ukitaka hata baadaye sawa, ila baadaye itakuwa naona itakuwa ndio sawa.
Haya. Karibu. Sasa Omi, unajua sisi ni binadamu. Kila binadamu wote ameambiwa kukosea. Mimi najua nimekosea. Ngoja tumalize tofauti zetu. Na lile jambo tuliongea, tumalize kwanza la kwako, alafu la kwangu litafuata baadaye. Sawa?
Sawa.
Tunakumbuka kipindi hicho tulikuwa tunagombana afu nikakupigia supu. Leo nimefanya hivyo hivyo.
Hebu.
Nimenunua mkubwa huyo.
Hapa tu. Yaani hapa tu mimi ndo maana nakukubali. Unajua mambo unanikumbusha mbali sana. Kitambo. Long. Yeah. Unanikumbusha kitambo. Long time ago before independence. Kipindi hiko nyumbani Tanga kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Skochi. Na mwingine ana rafiki yake anaitwa Mzee Oha. Sasa huyo Mzee Oha alikuwa sio mvuvi. Yeye kazi yake anakaa nyumbani tu. Sijui unaelewa? Sasa mimi na huyo Mzee Skochi ndio tulikuwa tunaenda Ruvu huko. Sehemu moja inaitwa Chemka. Tunaenda huko tunavua, tunarudi na misamaki, samaki, bonge la samaki unaambiwa.
We. Hebu kula.
Tukija sasa na samaki, tunarudi naye pale, tunafika hadi kwa Mzee Oha. Mzee Oha tunamkuta kaka zake kwenye kiti cha uvivu pale. Ndizo hapo mimi na huyo Mzee Scott tunabeba hao samaki. Tunaweka pale, anakuja mke wa Mzee Oha, Bi Mawanja. Alikuwa na mke wake anaitwa Bi Mawanja. Kigoli huyo. Anawatengeneza wale samaki, anatengeneza supu. Supu kweli kweli.
We.
Basi ndo maana mimi na samaki toka kipindi hicho. Kwenye samaki mimi unitoi. Ndio maana napenda sana samaki. Yaani
Najua mpenzi wangu.
Kumbe kuna vindimu humu.
Ndiyo nimekuwekea.
Hey. Yaani na usichojua au wazee wote kwa sasa ni marehemu. Na ndio maana mimi nikiona supu ya samaki huwaga nawakumbuka sana. Hebu na wewe kunywa bana kidogo.
Nimekula. Nimeshiba bana.
Kidogo tu.
Mimi nikutunzia kwa ajili yako mpenzi wangu, naomba ule.
Kweli?
Ndio, kula.
Cha kukuongezea kwenye safari yako, maana mjini kuna maradhi sana. Kwa hiyo unapokuwa kule jitahidi sana kujua nini kilichokupeleka kule.
Usijali wala, nitakuwa salama.
Unaona leo kumepambazuka, kipi kilichokukota? Unashangaa yaliyotokea sikutegemea, mengi ya dunia ninapambana.
Yaani isingekuwa wewe, sijui ningekuwa katika hali gani leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante.
Wifi!
Yaani mimi kinachonisikitisha, yaani nafika hapa natambulishwa eti wewe ndio wifi. Umekuja mjini, yani umebadilika sana.
Amani, hebu nielewe. Siwezi kuwa na yule mtu. Sio mwanaume wa viwango vyangu.
Naomba nikuulize, ni nini hatima ya mapenzi yenu kati ya wewe na Amani?
Huyo mtu alikuwa na mahusiano na mimi zamani kabisa. Sio sasa hivi.
Unaona leo kumepambazuka, kipi kilichokukuta? Unashangaa yaliyotokea sikutegemea, mengi ya dunia ninapambana. Zamani wahenga walisema mchumia janga hulana wa kwao.
Hivi uone unachokifanya utasababisha chuki kubwa baina yangu mimi na binti yangu.
Mama anatembea na Amani.
Nasema? Mke wangu, kwa nini umeamua kunidhalilisha? Umefanya mambo gani haya? Sura zetu tutaziweka wapi?
Yaani kila siku mambo yangu yanazidi kuwa magumu.
Subhanallah.
Yaani leo afadhali ya jana, na kila leo afadhali ya jana.
Basi inshallah mimi nipo, na kwa vile Mwenyezi Mungu amekuzindua, manake Mwenyezi Mungu anashikamana na yule ambaye atakuwa naye pamoja, na ndio maana akasema niombeni nitakupeni.
Sasa tufupishe tu story. Kwa sasa hivi Hamanidi ni wa kwangu. Kwa kama mlikuwa mna mahusiano yoyote bado yapo kati yenu, naomba tu usitishe, kwa sababu sasa hivi ni mali yangu.
Unaona leo kumepambazuka, kipi kilichokukuta? Unashangaa yaliyotokea sikutegemea, mengi ya dunia ninapambana. Zamani wahenga walisema mchumia janga hulana wa kwao.